Mtazamaji wa NELI TV, mambo vipi? Niko na Manywele, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Tuko hapa kuyazungumza ya kimichezo, ambapo jana tumeona Engineer Hersi kakata upepo mpaka Uganda kufuata saini ya Allan Okello. Pengine wewe kama shabiki unaona ni Young Africans anaingia gharama zaidi ya kuweza kuvunja mkataba wa Allan Okello?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye kiukweli tusingefikia hapa kwa malengo ambayo tunao sisi Young Africans. Kwa majina naitwa Dadi Manywele, shabiki ndakindaki, shabiki wa kimataifa, shabiki mwenye ukweli na ujuzi na mwenye kujua soka na mwenye kutathmini soka kwa ukweli. Kama ukizungumzia usajili wa Allan Okello kwamba ni mchezaji ambaye mwenye vision kubwa, mwenye maono makubwa. Engineer ni mtu ambaye kama mwewe, yani akiwa juu akiwa chini na kuja nijione hapa, kwa sababu ana uchu wa mafanikio ya timu yetu Dar es Salaam Young Africans kufika katika zile linki ambazo tumefika. Kila siku tunaishia robo finali kimataifa, lakini malengo yake kuhakikisha anachukua wachezaji international ambao wanaweza kakizi na kuitumikia Yanga ipasavyo, kwa sababu lengo letu sisi kuhakikisha Tanzania hii inabaki timu hii moja na ambayo itakuwa ina nguvu na ina usajili wake wa kutisha ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Ni timu ambayo kiukweli tunataka tuvunje ile rekodi ya wale watani wetu kusema kwamba oh, sisi ubora robo robo kama wao kiukweli wenyewe ukiangalia sasa wao kwenye mashindano haya Kiafrika hawafanyi vizuri, isiwe mnafiki, kwa sababu ukiangalia uongozi wao umekuwa kama vikundi vya kina mama vile vya nini vya kubeti vile vya kila siku vya sako zinaenda sako vile kwamba uweke kitu bila riba. Sasa kama una mzigo si unakuwa umefeli.
Allan Okello alikuwa anatakiwa na Simba. Huoni kama Yanga sasa ameenda kuingia gharama zaidi ya kuweza kuvunja mkataba wake? Kumbuka Allan Okello ana mkataba na Vipers miezi 6.
Ukimzungumzia Allan Okello ni mchezaji ambaye mwenye maono. Kivipi nazungumza hivyo? Cha kwanza ameangalia timu gani ambayo inaweza nikaenda ina thamani. Akaangalia timu gani ambayo ina rekodi nzuri, timu gani ambayo ina mashabiki ambayo inapendwa vizuri, timu gani ambayo leo hii nikienda jicho la kwanza nitaonekana na nitatoka. Kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africans ni kama daraja ambao mchezaji wote hata wa Kongo akitoka Kongo, Nigeria wanakuja wanatokea hapa then wanavuka. Mfano tu kwa Fiston Kalala Mayele. Simwangalia Fiston, kuna mtu anamjua kama ni mchezaji ambaye anatoka Kongo. Lakini kama unakumbuka kipindi cha naniliu cha Makambo, Makambo ndio alitikisa Yanga. Lakini kama ukiangalia kwenye hizi linki nani kuna mtu akuwa wenyewe hatukuzania kwamba Mayele atakuja kuvuka katika zile linki ambazo tunazitaka sisi. Kiukweli Yanga ilikuwa so Yanga, yani ilikuwa ni Yanga ambayo bila Mayele hatutoboi. Lakini Mayele huyu alipokuja kaifanyika itendia Yanga mambo mazuri na mwisho wa siku kaipeperusha bendera ya Yanga vizuri na tumeondoka. Kwa hiyo kuna wachezaji watakuja wengi. Umeelewa? Hata huyu ambaye tunamzungumzia sasa hivi ni mtu ambaye yeye mwenyewe ameona kwa jicho la pili Yanga ni sehemu ambayo ni kama mapokezi ya Ikulu, ambayo ni mapokezi yao. Kwa nini nazungumza hivyo? Ameona ni sehemu ni sahihi. Leo hii akija kutua kwenye klabu ya Young Africans anajua ni njia mojawapo ya kuonekana na njia mojawapo ya kuitakasa mioyo yake na pamoja na mioyo ya mashabiki. Kwa hiyo kwa wote sisi hatuna mashaka na engineer. Engineer ni mtu ambaye of course ana uchu wa maendeleo ya Dar es Salaam Young Africans na ni mtu ambaye anapenda maendeleo kikubwa, na ndio maana alivyochaguliwa pia kuwa mjumbe wa timu ya taifa, sio tu kwa mjumbe, lakini malengo yake kwenda kuangalia wachezaji. Na leo ikiangalia leo kasha saini na kasha nasa saini za wachezaji wawili, umeelewa? Kwa yote yote nizungumze tu ukweli, sisi Yanga kiukweli uchu wetu kama si mashabiki kuhakikisha tunafika katika zile renki ambazo tunazihitaji. Kwa nini nazungumza hivyo? Sisi hatutaki kuwa kama mwaka robo. Sisi madhumuni yetu kuhakikisha kombe hili la Kiafrika, umeelewa, tunafika katika zile renki za nusu fainali na ikiwezekana inshallah mpaka 2027 tunafika fainali. Kwa hiyo yote kwa yote nimpongeze tu injinia kwa kujitoa kwake na mashabiki wazidi kujisajili, kwa sababu bila wao kujisajili ina maana itatupa chachu kubwa ya kusema kwamba tunamtaka mchezaji fulani. Tusio kama makula watu kila siku wamedanganywa danganywa, nyinyi mashabiki bora hivi hivi, inakuwa it make sense kabisa.
Wanaweza kudanganywa na kaka
Yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Santemu mtu mzima anaweza akakubembeleza, chukua pipi, chukua pipi, chukua yani mtu mzima anaweza kukwambia chukua pipi mwanangu, usilie.
mzima.
Ndio kama hivyo. Umeelewa? Kwa lazima nizungumze kitu kimoja cha ukweli. Lazima nizungumze kitu kimoja cha ukweli. Yaani ndugu zetu washtuke, wako usingizini sasa hivi.
Umeelewa? Waige mfano kwa injinia.
Washtuke kwa kipi?
Yaani wasidanganywe wakakubali, yaani weke kama ikiwezekana weke mgomo. Mimi nashauri tu weke mgomo.
Mashabiki au
Mashabiki wale wa Simba weke mgomo. Kwa nini timu yao inafanya vibaya? Wewe mpaka sasa hivi angalia wao wanashika nafasi na kwenye mkia. Hebu niambie, sisi angalia sisi tulivyo. Yes, tuko kwenye position nzuri. Na ukiangalia sisi tuna wachezaji international ambao sisi ukiangalia 100%, umeona sisi wachezaji wengi sana wa hapa Bongo sisi, yani wapo ambao wanajituma kwa hali na mali, tofauti na wao. Wao wachezaji wao kama kubeti. Sasa leo hii kama
kama kina nani? Wachezaji gani?
yani ukimwangalia yule ambaye katoka South Africa unamuita nani yule ambaye paka bridge kichwani ambaye anajifanya kama Pacome Rushine. Sasa Rushine yule alitolewa kwa mkopo. Umeelewa? Leo hii unatoka umetolewa kwa mkopo kutoka Mamelodi.
Na Neo Maema.
Hebu niambie. Wewe mpaka Mamelodi anaamua kukutolea mkopo.
Rushine anapata dakika.
Dakika anapata, lakini sio fullback ambaye kashikashi nyingi, yani mpiga kazi kama naniliu kama Ibrahim Bacca. Umeelewa? Sisi wana Yanga tunajivunia pale nyuma, kwanza tuna masenta beki ambao wanajitambua, wanajitoa. Wa kwanza nani Jobu, wa pili nani Ibrahim Bacca. Leo ukimwangalia Mwamnyeto amerudi kwenye ubora wake wa halisi. Kuna mtu alitegemea nani Mwamnyeto anaweza akapiga kazi kama mechi kimataifa? Umeelewa? Kwa hiyo lazima kwamba sasa hivi Yanga sasa hivi kuna ushindani wa hali ya juu. Kwa sababu hata ukimwangalia Dube sasa hivi kuna mtu anakuja pale hatari. Umeelewa? Kwa hiyo yote yote lazima ngombe tu ukweli. Sasa hivi sisi tunataka ushindani, ndio maana unaona sisi mashabiki wenyewe tunajitoa kwa hali na mali, tunajisajili ili mradi kusiwe na sababu ya kusema kakosekana mchezaji fulani, tumekosa kumsajili mchezaji fulani. Sisi tunajitoa, ndio maana unaona sisi watu wa Yanga tumenyooka. Kwa nini tunasema tumenyooka? Sisi hatutaki madanganyo, masuala ya kudanganya nyinyi mashabiki bora. Umeelewa? Sasa wewe umeenda dukani umemnunulia mtoto pipi, unakuta mwanao analia, hii chukua mwanangu hii basi baba. Yale mambo sisi hatuhataki. Mpira sasa hivi mchezo wa hadharani. Mpira sio ule mchezo wa kusema kwamba eti huyu kakaa eti kwamba unamdanganya hivi na hivi. Mpira mchezo wa hadharani. Tia mpunga, fanya kazi, eka watu fanye kazi. Mimi ushauri wangu watu wa Simba, mashabiki wa Simba, gomeni. Tieni mgomo, ikiwezekana fukuzeni uongozi wote kama sisi tulivyofanya miaka mitatu ya nyuma iliyopita. Sisi alikuja engineer pale kaangalia akasema, kuna watu wajifanye timu ya kwao. Fukuza wote, tia vijana. Kwa hiyo angalia sisi tunalisemaje ambalo linajitambua, linafuata season zile zile za engineer. Kwa nini tusijivunie? Tunajivunia kuona mtu ambaye ana uweledi, anajua mpira na ana uchungu na nilio na mpira kama klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Of course tuna wigo mkubwa sana kwa sababu ukiangalia Zanzibar ndio tumechagua uwanja wetu kama nyumbani. Umeelewa? Wenyewe wanasema tunaroga, mnaroga. Nyinyi rogeni uchawi uvuke bahari ule. Umeelewa? Kule Zanzibar kuna mashehe. Kule watu wanaswali. Yaani ibada kwanza, game inaendelea. Ndio maana game zetu nyingi zitakuwa saa 2 baada ya ibada. Kwa nini? Kwamba watu kule waamini mambo ya kishirikina, watu wanaamini soka la uwanjani. Ifikie wakati watu waelimike, mpira ni uwanjani, mpira sio uchawi. Loga fu unajua. So una loga fu kujua hujui. Hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Wewe umekati Mungu naomba hela, ufanyi kazi. Fanya kazi upate hela. Kwa hiyo yote yote nizungumze tu ukweli. Sisi mashabiki wa Yanga tunajitambua, tunajielewa na tunalijua soka, na imefikia stage mpaka sasa hivi tunajisajili kwa wingi. Mnaelewa? Tunaenda mpaka vijijini, tunaenda mpaka wilaya tofauti tofauti. Kwa nini? Tunahitaji wanachama walio hai. Tunahitaji wanachama ambao wanajua soka. Tunahitaji wanachama ambao hata leo ukikaa akizungumzia mpira unajua huyu ana haki. Kwa nini? Anajisajili kwa wakati na anaitetea timu yake, na ndio maana injinia halali asubuhi na mchana utamkuta leo yuko nchi fulani, kesho yuko Nigeria, kesho yuko Ethiopia. Kwa nini? Ana imani na timu yake na anajitoa kama wananchi tunavyojitoa sisi. Umeelewa? Kwa hiyo watu labda nizungumze ukweli. Naamini ligi inaanza kimataifa tarehe 23. Si ndio? Sisi uwanja wetu ambao tumeuchagua ni Zanzibar. Kwa sababu Zanzibar ni kama Kariakoo, yani kama unatoka hapo nenda Kariakoo, ni nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo nyumbani lazima tujitume. Ndugu zetu wamechagua uwanja wao hapa Dar es Salaam. Lakini wameniumiza sana, wamenisononesha. Mechi ya kwanza unafungwa nyumbani. Mmejaza watu kibao. Oh, sisi watu wa bure sawa. Sisi watu wa bure, sisi tunajisajili. Nimefikia kadi baga bosi mwenyewe nani GSM, mkurugenzi mwenyewe. I appreciate, ameamua mwenyewe kusema bwana mimi nanunua tiketi zote, watu wache waingie bure. Ni furaha kwa sababu siku zote ukifanya vizuri lazima yule mtu ambaye unamfanyia mema lazima yeye kama yeye ajitoe. Tunaambiwa wao sisi watu wa kupita bure, tunaingizwa bure sawa, tunaingizwa bure kitu tunafanya vizuri. Ah, nyinyi ambao mnatoa hela mnafanya vizuri. Mechi ya kwanza ndio kichuma kimoja, timu imekatika, timu haieleweki. Sasa kama umeenda kuchukua ndondo aliyobuuza kule, umechanganya changanya watoto wa Temeke, unasema kuna wachezaji. Kuna wachezaji mpaka nani Baikoko. Tuongee tu ukweli tu unafiki. Mashabiki wa Simba wagome. Mimi nawashauri wagome.
Wagome ifike stage waende pale kama vipi, toa Mangungu, toa yule nani, toa yule kocha wao msaidizi Matola. Yule Matola kwanza mshirikina kupita kweli. Yule Matola mshirikina, yule Matola akija, wewe kama ukiangalia hata mechi ya juzi, nimeangalia mechi ya juzi Zanzibar ile. Matola kakaa jifanye kama ana uchungu, kumbe na lolote, naomba Mungu yule kocha anakuja pia aondoke. Nakupa tu kweli. Yaani Matola kakaa jifanye kama ana huzuni imemuuma, ile kufungwa imemuuma. Kumbe ana lolote, mnafiki, ana utaondoka wewe. Yaani ile jini utaondoka wewe. Sasa ile sio nzuri. Muamini yule mtu ambaye amekuja, fanya naye kazi vizuri. Kama unataka utawala, onyesha. Sawa. Sisi pale Yanga ndio maana injinia kwanza namsifu sana alipokuja akaangalia, wewe unasema timu ya babako, kaa kushoto. Anataka afanye kazi na vijana. Na vijana ndio wengine ndio kama sisi ambao mashabiki wenye uweledi, ambao tunajitambua, tuna akili timamu na tunalizungumzia soka. Sisi haturopoki. Yaani ifike stage mimi naomba mashabiki wa Simba wagome kuanzia leo, wagome. Mpaka ikifika tarehe 23 wajitahidi at least, yaani basi wapate hata draw kidogo iwasaidie.
Wagome, Mangungu aondoke.
Magugu aondoke, Matola aondoke, mimi nawashauri wagome. Kwa sababu itafika stage wao itakuwa kama mawazo kwao, wagome, mimi nawashauri. Kwa sababu mbona sisi mashabiki wa Yanga, sisi tunauelewa, tunajielewa, tunajisajili kwa wakati, tunaipambania timu. Sawa, kama kuloga tunaloga ndio, kama kusali tunasali, lakini tuna timu nzuri. Ni ngoja tu kweli. Sisi kweli tuna timu nzuri. Wanakwambia siku zote kama na kitu kizuri, sawa, kinafanya mazoezi vizuri. Wachezaji ambao wanajitoa kwa ajili ya timu. Sisi kwa mashabiki zetu nini? Kuhangaika kujisajili, kuhangaika kuhamasisha hamasa kama sisi influencer, na kuhakikisha pia tunasali sana, tunaloga sana. Kuhakikisha nini? Hawa ndugu zetu tunasema mashabiki bora, tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi ndo mashabiki bora. Dar es Salaam Africans. Ndio maana ikaitwa timu Kongo, timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kuwa na akili timamu, timu ya kwanza ambayo inaweza kujituma, sio kama ndugu zetu wanadanganywa kila siku. Wakienda Kariakoo pale wakipewa jezi ya shilingi, jezi zao zimeshuka sasa hivi. Wakienda Kariakoo pale jezi ya shilingi, jezi kuna shilingi 42,000.
Ilikuwa ofa.
Ofa wapi? Ama hakuna cha ofa, jezi zimebaki kibao, aibu. Imagine ingekuwa labda mimi ndo wewe. Timu haifanyi vizuri. Afu nakuja kuniuliza jezi shilingi 40,000. Mimi nanunua. Watanzania tunanongwa, tunapenda vitu vizuri. Sasa kama tunanongwa tunapenda vitu vizuri, lazima nawe ujipambanie. Kwenye klabu mimi nawashauri kuanzia uongozi ule Mangungu, kuanzia ule kocha wao ule Matola, wale washirikina watoe Matola kwanza mshirikina, mimi namjua vizuri Matola. Matola mimi namjua vizuri Matola. Matola pale ukifika pale Mori ukiulizia Matola kuna ana keli karibia 8. Matola hivi vikeli vikeli, Matola anakaribia keli karibia 8. Namjua vizuri kakangu Matola. Matola yule ana mtindo mmoja, mchezaji kasajiliwa kwa bei hii, anakuja anasema kwa mchezaji hii, na mwisho wa siku ndo kama hivi. Mimi naomba tu ukweli, niongee tu ukweli. Mashabiki wa Simba popote mlipo, naomba mgome. Tarehe 23 mtakuja kupata aibu kwa sababu mmetukimbia juzi Zanzibar, poa, haina noma. Mapinduzi wametukimbia, wamejifanya oh, Azam walipiga mpira mwingi sana. Sasa wewe mpira ambao unacheza Azam ndio ilibidi acheze Simba. Wametukimbia, oh, tunaogopa aibu. Hawa Yanga watatutena, watatushona tena. Sisi sio kutushona, sisi tuna wachezaji ambao wako pale kwa ajili ya Yanga. Wanafanya mazoezi kwa wakati, wanakula kwa wakati, tunawalipa mishahara kwa wakati, kwa sababu sisi wananchi wenyewe tunajisajili kwa wakati, na zile hela ndio zinatoka zinawalipa wachezaji. Tunamtaka mchezaji fulani na mchezaji fulani. Kwa hiyo ifike stage mashabiki wa Simba nao wagome, ingia katika system wanaofanya Yanga. Mimi ushauri wangu wagome. Kama waganga wajua wakawaroge vizuri wakawaroge. Mimi nitapeleka hata kwa waganga kwa Bagamoyo. Kuna waganga kibao na wajua. Waroge.
Kwa maana hivyo nataka wabadilike na wafanye vizuri.
Wafanye vizuri kwa sababu kila siku ni Yanga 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 Yanga, imefikia kati mpaka machizi sasa hivi nao Yanga.
Mama, nikushukuru sana.
Asante sana.